CHAN makundi makundi yale nilivyoyaona yale ikanipa kidogo moyo. Nikiliangalia ile kundi la Kenya lile.
Kuna watu walisubiria makundi na kuna watu pia hawakutaka tena kuyaona makundi.
Bwana, alikuwa nasikia Wakenya kila timu ikitajwa wananungunika pale. Hatari, wamekaa kwenye kundi baya sana.
Baya, lakini kwa ufupi imekuwa afadhali kwa upande wa Kenya kuahirishwa kwa CHAN, imekuwa afadhali.
Tutakwenda kuyatazama makundi yote namna yalivyo.
Hebu fikiria lile kundi ambalo limepangwa jana, afu zingesalia zile siku chache kuelekea mwezi wa pili CHAN kwenda kuanza. Unajiandaa nini katika hizi siku 10 au 7 ambazo zimesalia kuelekea mwezi wa pili? Hakuna maandalizi mengine yoyote zaidi ya kusubiria ugumu wa timu ambazo utaenda kukutana nazo. Na ukitazama lile kundi, Kenya amezidiwa kila kitu, kuanzia ubora wa wachezaji wa timu ambazo wanakutana nao, ubora wa ligi ambazo hizo timu wanacheza, ndio ubora wa upande wa uwekezaji kwa upande wa timu ambazo watakutana nazo. Kwa hiyo katika vile vitu vyote vya msingi ambavyo taifa na ligi unapaswa kuwa navyo, Kenya wamezidiwa. Kwa hiyo mazingira ya gap la kutoka mwezi huu mpaka mwezi wa 8, kuna mabadiliko ambayo yatafanyika ya haraka ili angalau waweze kuleta ushindani kuelekea CHAN ambayo itaenda kuanza mwezi wa 8. Kwa hiyo kuna uafadhali mkubwa sana. Hata mimi ningekuwa ni Mkenya ningesema sasa hivi angalau kuna maandalizi ya ziada ambayo yanaweza kufanyika, aidha kutafuta under 20 au under 17 au kufanya chochote ambacho kitaweza kuleta utofauti kuelekea mwezi.
Sasa under 20 under 17 inaenda kusaidia nini?
Yaani wale vijana, kwa sababu unakuta hao huko ambao wanacheza katika ligi za ndani hawafanyi vizuri, kwa sababu ukifuatilia kwa asilimia kubwa Kenya hana wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri katika ligi za ndani. Hana wachezaji wengi. Utaanza kudodosa dodosa, utamtafuta Duke Abuya.
Sasa kina Duke hao ndo hawawezi kucheza.
Hawezi cheza sasa.
Si ile kanuni kupita ile.
Hapo ni ligi tofauti.